Bado tuko katika masuala ya uwezeshaji kupitia TASAF ambapo mkuu wa wilaya Kilindi mkoani Tanga Selemani Liwowa amesema ataendelea kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu watakaobainika kujihusisha na vitendo vya kuchukua pesa za wananchi zinazotolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF awamu ya tatu kwa manufaa binafsi. Liwowa ametoa kauli hiyo wakati wa zoezi la ugawaji fedha kwa wananchi wa kijiji cha Kibirashi wilayani Kilindi mkoani Tanga. Tujiunge na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka huko Kilindi kwa taarifa zaidi.
Zoezi la ugawaji fedha kutoka mfuko wa kunusuru kaya maskini TASAF awamu ya tatu kama linavyofanyika katika maeneo mengine nchini na Tanga pia ni eneo mojawapo. Changamoto kubwa inayoikumba wilaya ya Kilindi ni baadhi ya wanakamati kuchukua fedha kutoka kwa wananchi kama inavyoelezwa na mkuu wa wilaya hiyo Selemani Liwowa.
Kwamba wakati mwingine hawa watumishi wetu, kwa maana hizi kamati zetu ambazo zinafanya kazi za kuwagawia fedha, tumeambia baadhi ya maeneo sio waaminifu. Kwa hiyo wakishagawa pesa hapa, wakishamaliza basi baadaye wanakuja kwenye nyumba ya mtu mmoja mmoja, alafu wanaanza kumwambia kwamba mama, we ni mnufaika wa TASAF pale. Sasa naomba unipe fedha kiasi fulani, usiponipa mimi nakuondoa kwenye mradi.
Mbonea Mfinanga ni mratibu wa TASAF wilaya ya Kilindi. Yeye amewaomba wananchi kutumia fedha hizo kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Wale ambao wameingia kwenye mpango basi wasitumie hizi fedha katika utaratibu mzuri, ili baadaye waweze kutoka katika hatua moja ya kimaisha ambayo ni ya chini kuelekea hatua ya juu zaidi.
Tunachoshukuru TASAF inatusaidia sana, inatusaidia watoto wanaenda shule, chakula, tunanunulia uniformu, madaftari na vitu vingine. Kwa hiyo kiukweli tunashukuru TASAF inatusaidia sana.
Mimi maisha yangu kwa kweli yalikuwa sio mazuri sana ya kutisha, ila nashukuru tokea huu mpango uanze, ni mwezi wa sita huu kuchukua hizi hela. Kwa kweli watoto wangu walikuwa kama huyu mdogo mdogo huyu nilikuwa naye ambaye hana baba, ni wanayatima sasa hivi. Nashukuru kwa kweli wanaenda shule bila tatizo, na hata sasa hivi hii nimeichukua hii hela, uniform yake imeisha, nataka ni nani nichukulie tena uniform nyingine dukani, azidi kupata nguvu za kwenda shule, maana mtoto akiwa na uniform nzuri hata akivaa akienda shule anapata nguvu.
Nashukuru nimefanya mradi, nimejenga nyumba na sasa hivi nyumba iko karibu na kupaua. Tena nashukuru nilikuwa na matatizo makali, nashukuru TASAF imenisaidia sana, na hivi sasa nashukuru familia yangu inaendelea vizuri.
Mpaka sasa watu 16 kutoka kamati mbalimbali katika kijiji cha Mafisa wameondolewa kwenye nafasi zao kutokana na kuchukua fedha za wananchi. Nikiripoti kutoka wilaya ya Kilindi mkoa wa Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.